Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Dar es Salaam Young Africa, lakini katika engo ya usajili. Na Dar es Salaam Afrika leo anacheza mchezo wao kukamilisha raundi ya kwanza dhidi ya Namungo. Kwa hivyo mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 katika dimba la Majaliwa pale mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa, yani Majaliwa Stadium, wilaya ya Ruangwa. Sasa ukiachana na hiyo, kuna taarifa hapa kuhusu klabu hiyo, wanajangwani hao katika dirisha hili la usajili. Kwa hivyo kama unavyojua hii ni Disemba na tunaelekea Januari ambapo vilabu vinapigana vikumbo kuhakikisha kwamba vinaendelea kuimarisha vikosi vyao, kuhakikisha kwamba vinapambana vyema katika ligi kuu, lakini pia kombe la makombe ya kimataifa. Dar es Salaam Afrika wao wako katika kombe la shirikisho ambako draw rasmi kujua atapangwa na timu gani katika kundi itapangwa tarehe 12. Hivyo tutakuletea update zote kuhusiana na draw hiyo, lakini kuhusiana na Dar es Salaam Afrika atakutana nani na nani katika kundi hilo, mechi ipi itakuwa ya kwanza, mechi ipi itakuwa ya mwisho katika kundi na kwenda katika hatua nyingine, ikiwa kama ataweza kufanikiwa kuwa na points za kutosha kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini kwa sasa tunatizama katika dirisha la usajili. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Bobosi ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa sana toka pale nchini Uganda na anacheza klabu ya Vipers. Mara ya kwanza Bobosi ameonekana wakati Yanga ukicheza kilele cha siku ya mwananchi katika dimba Benjamin Mkapa ambapo Vipers United waliweza kushinda bao 2-0. Hapo Bobosi aliweza kuonekana, lakini pia ameonekana katika mechi za kimataifa kama vile kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo wao waliweza kucheza dhidi ya TP Mazembe. Kwa hivyo Bobosi ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anawaniwa na klabu ya Dar es Salaam Afrika, na kuna baadhi ya tetesi kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha tua jijini Dar es Salaam tayari kujiunga na klabu hiyo, na Januari tu atatambulishwa rasmi. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media. Bye bye.